Taarifa vijana wanne ambao walifika Singida mjini kwa ajili ya ibada ya Ijumaa na waliswalia huku. Baada ya kuswalia huku, waliondoka kwa ajili ya kutembea tembea. Walipofika hapa Singidani, wakawa ndo wanaulizia kwa ajili ya kupiga picha kwenye ile ng'ongo ambayo iko katikati ya Singidani. Baada ya hapo wakafika, kabla ya kufika kwenye ile ng'ongo, ule mtumbwi wao ulijaa maji. Baada ya kujaa maji, wakashindwa namna ya kuwatoa, wakaomba kugeuza. Kabla ya kugeuza kuendelea na safari ama kurudi, tayari wakawa wamezidiwa na maji.
Ngalawa ilipojaa maji ikapinduka, wawili wakazama, wengine wakabahatika kuokoka. Kwa kweli limetusikitisha, limetuumiza, limetugusa haswa mimi kama kiongozi wa serikali, na waliodumbukia ni vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Sasa bahati mbaya tumechukua maamuzi ya kuanza kuwatafuta toka jana. Tumeshirikiana na wananchi, tumeshirikiana na wasamaria wema, tumeshirikiana na jeshi la zimamoto, tumeshirikiana na viongozi wa dini kwa maombi, lakini tumeshirikiana na vijana wavuvi. Wamepambana kuanzia jana ikashindikana, na leo asubuhi wamejitahidi kweli kweli, toka saa 1 wameingia kwenye maji.
Tumekuwa tukielekeza kila mara na kufanya mikutano kwamba wananchi, watoto, watu wa wachungu wasije kutumia ziwa hili kama ni sehemu ya kuweza kutalii au kujifurahisha au kuburudika kwa namna yote. Tumekuwa tukisema kila siku, na hii tunalisema tena kwa sababu tukio limetokea, na actually watu wamekuwa wamefika hapa mara nyingi na wengi hatuwajui wanafikaga wanaingia hapa nani kwenye ziwa hili.
Katika shughuli hii ya uokoaji na uopoaji wa mili, lakini kilichokwamisha ni kwamba miundombinu bado ni hafifu, ambayo inaonyesha kwamba inachangia kutopatikana mili kwa haraka zaidi. Wazamiaji wetu, vijana wetu, jamaa zetu, wavuvi wamejitahidi kwa nyenzo walizokuwa nazo, lakini mpaka mida hii ya alasiri bado hawajafanikiwa, lakini juhudi zao zinaendelea zaidi. Lakini wangekuwa na vifaa ambavyo ni bora kabisa na vya kisasa, nafikiri mpaka kwa muda huu tayari wangeshafanikiwa kuweza kuiopoa miili hii.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.